لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن جاهد جهاده. أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo tuko ndani ya siku ya Ijumaa ambayo ni siku Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba ndani yake Adam alayhi salatu wassalam, na ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuingiza kwenye bustani Adam alayhi salam, na vile vile ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimtoa Adam ndani ya bustani hiyo na akamleta katika bustani la dunia ambapo ni duniani hapa tulipo. Maudhui yetu ya leo, baada ya hutuba iliyokuwepo huko nyuma tukizungumzia alhuru baada alkur, kuharibikiwa kwa majambo baada ya kwamba tulikuwa hali zetu ziko vizuri, yani Waislamu kubadilika kuacha taa na kurudi kwenye maasia baada ya kwamba wao ndani ya Ramadhani iliyokuwepo huko nyuma walikuwa wameshikilizia uchamungu sawa sawa. Siku hii ya leo tunagusia kwa uchache al-istighfaru, jambo zima la kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, fadailun wa asrarun, na fadhila zilizopo ndani ya mduara wa wale wanaopata msamaha na kuomba msamaha kwa Allah, na siri zinazofungamana na wale waja wa Mwenyezi Mungu wanaomba msamaha daima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maneno ambayo kwamba nimeanukuu ya faida katika mihwari hii na maudhui hii ambayo ni ya kuzingatiwa, tunasema ma dumta mutamassikan bisuhbatika alfasida, maadamu itakuwa Muislamu bado ameshikamana na wale marafiki wakorofi, marafiki ambao hawamsukumi kwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa Ramadhani. Ramadhani sote tulikuwa wema, sote ikiadhiniwa swala tulioka pamoja wote tunainuka pamoja, hakuna atakayesema yeye ni mchafu siku hiyo, hakuna. Wale masahibu wote kwenye zile maskani zao walikuwa hakuna hata mmoja atakayedai adhuhuri imefika yeye ni mchafu, ambapo hii ni kauli hutumika na vijana wengi au wazee wengi, bana, nenda mie sasa hivi ni mchafu. Sasa unashangaa huyu kavaa suruali kavaa kanzu, alafu anamwambia mwenzake mie ni mchafu, ambapo kauli hii ya kwamba yeye ni mchafu ilikuwa ni kauli ya mtoto wa kike pale nyumbani. Tukielewa kwamba yeye ni mchafu, yupo kwenye period, ameingia kwenye siku zake. Lakini inakuwaje leo mwanamume wa Kiislamu salatu dhuhuri inafika, salatu la asri inafika, anaambiwa twende msikitini, anatamka kwa ufasaha kabisa, mie ni mchafu bana. Sasa asikilize maneno hayo, madumta mutamassikan, maadamu bado wewe au mimi umegandana, umeshikana na yule rafiki ambaye amekuwa mchafu, ni mwovu, Fafasaduka mas'alatu waqtin, basi na wewe uliyekuwa msafi unakuja msikitini, kuharibika kwako na kufisidika kwako ni jambo la wakati mchache sana. Utajipata hata wewe uliyekuwa ukiambia wenzako twendeni msikitini, na wewe umebakia pale, umebaki pale kwa sababu ulisema siku ya kwanza jamaa siye ni mchafu, yeye ni mchafu kila siku, ukabaki na yeye wiki, wiki ya pili unakuja msikitini peke yako, yeye unamwacha pale maskani. Basi jambo zima la kumwiga kwamba na wewe uje useme ni mchafu na mimi, jambo la kumuiga kwamba dhuhuri ipite na hakuna uzito, hili ni jambo ambalo linatarajiwa wakati wowote kutokea. Kwa hiyo kabla ifikia hali hii ya sisi kuwaiga marafiki zetu wakorofi kwenye ukorofi wao na kuzipoteza sala kama wanazozipoteza wao, na ikafikia pahali ile swala kupita kwa Muislamu ni sawia na kumpiga mdudu inzi aliyemsimamia kwenye kope zake. Ile sala kupita kwa Muislamu ni sawia na kumwondoa mdudu inzi aliyesimama kwenye shavu lake. Yaani hakuna uzito kuikosa sala, wala hakuna ugumu kwamba mama pale nyumbani hasali au mtoto hasali. Waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume wake, waamrishe, wape amri jamaa zako pale nyumbani juu ya jambo zima la kuswali, wastabir alaiha, kisha na wewe uwe kipaumbele kwenye hii sala. Wale watoto waje msikitini na baba uko nyuma yao, babu unatoka nyumbani kuja msikitini na mama naye anachukua udhu na watoto wake wa kisichana pale nyumbani wanasali. La nasaluka rizqa, Allah anasema itakapokamatwa hii sala vizuri ndani ya nyumba, jambo la riziki sio la kuulizwa. Kwa hiyo pia ile sala inaposhikika kwenye nyumba inapatikana wepesi kwa yule msimamizi wa ulezi huo kwenye uchumi wake, kuwa na unafuu na urahisi wa kufikia zile arzak. Lakini hebu tazama leo maisha yetu, anayefanya kazi serikalini amemaka na uchumi, aliajiriwa na kampuni amemaka na uchumi, mahasala wote ndio wameshamaka mpaka hawajui watatokezea kwenye njia gani ya unafuu. Sasa unajiuliza, hawa walioajiriwa wanalia njaa, afadhali zetu kwa mtaani. Kwa nini? Kwa sababu kuna masala ambayo kwamba watu waliyachukua ni ya kawaida. Kwa ndugu zangu, jambo zima la istighfar, kuomba msamaha kwa Allah, fadhila za wanaotaka msamaha kwa Allah na siri iliyopo kwenye ulimwengu wa istighfar. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Allah kwamba hawa jamaa unaowaona nishawaambia zamani jambo gani? Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwatangazia kwenye milango yao, masokoni mwao na kila kona waliopo, nikiwaambia mtakeni Allah msamaha mlezi wenu, naye Allah atakusameheni yale yote yanayozunguka katika dhambi. Mkishasamehewa na mkashika msamaha, faida yake ni nini? Yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu ataachia mvua mbinguni, zitawapukutukia mvua vizuri zenye baraka na neema. Kwa faida ya istighfar ni kurahisisha uchumi. Mvua itakaponyesha ya baraka, mazao yatakuwa mingi, mazao yakiwa mingi, vile vyakula vitashuka bei, hakuna cha mafuta amepanda wala ameshuka.
Bali kinachoshusha uchumi ni mvua ya baraka inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani kwamba avocado ziwe zinaoza shambani alafu inunuliwe moja 70 au 100. Haiwezekani iwe tomato zimekuwa nyingi shambani alafu tununue tomato moja kwa shilingi 20. Haiwezekani, lazima zitakuja chini tu, lazima. Lakini itapatikaniwa vipi hali hii? Hali hii itapatikaniwa baada ya istighfar. Faida ya pili istighfar, Allah ananukuu, Mwenyezi Mungu ananukuu maneno ya nabii wake, yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, kisha Allah atawapatieni idadi, atakuongezeeni kitu gani? Uchumi wenu utazidi na watoto wataongezeka. Leo sisi uchumi hatuna, watoto imekuwa nakama, yaani Muislamu kupata watoto ni dhambi. Yeye pia anakaa na mke wake wanashauriana, tufanyeje bwana, tuna watoto watatu hapo bwana, tufunge angalau miaka 5. Yaani wanakubaliana yeye na mke wake kwa sababu ya ukorofi wa dhambi zao, eti wasimamishe kuzaa miaka 5 kama mbuzi, kama mbuzi. Watoto ni watatu, ama yule ameenda sana ana watoto wanne, alafu kuongeza mke amekatazwa na mkewe, amekatazwa na bado wanashauriana wafunge pia wasizae. Lakini kumbe istighfar miongoni mwa faida zake, Mwenyezi Mungu alete uchumi uwe mzuri kwenye istighfar, alafu na watoto waongezeke kwenye istighfar. Sasa tujiulize, tunapokaa na wake zetu kwamba tufunge tuzizae, sie tuko kina nani? Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhar, kisha Allah kwenye mlango wa istighfar atajalia mtakuwa na mabustani, mashamba ya neema, na Allah atajalia muwe na mito ya maji safi mazuri. Alistighfaru, neno astaghfirullah, fadailun wa israr, fadhila zilizopo ndani na siri yake. Anakuja Arabi mbele ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wakati wa khilafa yake, anafika anashtakia. Arabi huyu anamshtakia kiongozi wa waumini, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini. Yani sawia umekuja kwa rais, sio kwa mbunge, umekwenda kwa rais, ewe kiongozi wa nchi. Sasa huyu alikuwa ni kiongozi wa waumini duniani kote. Anakuja Arabi anashtakia dhiqul aish wa kathratul iyal, kwamba ana maisha ya tabu na uzao wake umekuwa mkubwa, ana watoto kibao, ana family inamwegemea nzito, na pamoja na hiyo hali ya kiuchumi kwa mbaya kwake. Ali ibn Abi Talib hakuingia Baitul Mal akamtukulia vigunia vya tende na mchele na zabibu, wala Ali ibn Abi Talib hakusimama msikitini akamtangizia pesa. Alimwambia alaika bil istighfar, sindano ya kwanza beba hii, nenda nyumbani kwako kashike neno astaghfirullah, nenda ukaishi na hiyo. Acha sisi leo tunaitwa na viongozi, ukifikwa kwa maradhi haya hivi, na watapigana kwenye geti mpaka waumizane kwa maradhi kilo 2.5 ambayo hayaivi. Na si ajabu watakaopata ujumbe wa vitu hivyo ni watu wenye maisha yao, sio watu eti hawana. Hapana, unawapata walioko mbele, ana nyumba Moja au mbili, yeye ndo kapanga foleni, mpangaji wake yuko nyuma yake. Hata.